Ukipita kwenye kurasa za timu za Tanzania, especially hizi timu kubwa, yani Simba, Yanga pamoja na Azam FC, kwa sasa ziko busy sana kutoa thank you kwa wachezaji wake, kwa sababu wanaamini kwamba wanawaaga wale ambao hawahitajiki na wanasubiri kukaribisha wale ambao watakuwa wamewasajili. Sasa Simba Sport Club rasmi imethibitisha kuachana na golikipa wake namba 2 ambaye ni Beno David Kakolanya ambaye amemaliza mkataba wake, ingawa kuna taarifa zinaeleza kwamba Beno Kakolanya tayari ameshamalizana na Singida Fountain Gate FC ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama vile Singida Big Stars. Beno Kakolanya alijiunga na Simba Sport Club akitokea Young Africans ambapo alisaini kandarasi ya miaka 2 na rasmi amemaliza muda wake. Lakini pia siku ya leo Beno Kakolanya wakati akifanya mahojiano na EFM alizungumza kwamba hana ugomvi na golikipa namba 1 wa timu ya Simba kama vile watu wanavyoeleza, yani Aishi Manula. Anasema kwamba wakiwa mazoezini yeye na Aishi Manula ni ndugu na jinsi wanavyoishi ni kama marafiki na ndugu. Lakini pia ameeleza kuwa zipo nyakati wa mechi ambazo Aishi Manula anamfuata na kumpa moyo, lakini pia utani unatawala maisha yao ya mechi zinapomalizika. Akatolea mfano kama vile mechi FA kati ya Simba na Ihefu ambapo Aishi Manula alifungwa goli la offside, kwa hiyo akawa anamtania. Anasema kwamba zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni kwamba Kakolanya na Aishi Manula wapatane, hizo taarifa si za kweli, lakini wao wanachofahamu kwamba wanaishi kama ndugu, ni marafiki na siku zote tabakia kuwa hivyo. Lakini pia Kakolanya aliongeza kwamba alisajiliwa Simba Sport Club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kumsaidia Aishi Manula, yani anaenda kuwa goalkeeper namba 2 na si vinginevyo. Kwa hiyo amekuwa haumii sana anapokuwa benchi, lakini anaamini kwamba nafasi yake anaitumia vizuri pale anapopewa muda wa kudaka. Kwa hiyo zile kumuona anakaa benchi usije ukazani kwamba Beno Kakolanya huwa anaumia, kwa sababu anafahamu kwamba alienda Simba kwa ajili ya kumsaidia Aishi Manula. Kwa hiyo ni golikipa wa akiba, golikipa namba 2. Kwa stori zaidi kuhusiana na habari zote za kimichezo usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time, bye bye. Niko busy sana kutoa thank you kwa wachezaji wake kwa sababu wanaamini kwamba wanawaaga wale ambao hawahitajiki na wanasubiri kukaribisha wale ambao watakuwa wamewasajili. Sasa Simba Sport Club rasmi imethibitisha kuachana na golikipa wake namba 2 ambaye ni Beno David Kakolanya ambaye amemaliza mkataba wake, ingawa kuna taarifa zinaeleza kwamba Beno Kakolanya tayari ameshamalizana na Singida Fountain Gate FC ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama vile Singida Big Stars. Beno Kakolanya alijiunga na Simba Sport Club akitokea Young Africans ambapo alisaini kandarasi ya miaka 2 na rasmi amemaliza muda wake. Lakini pia siku ya leo Beno Kakolanya wakati akifanya mahojiano na EFM alizungumza kwamba hana ugomvi na golikipa namba 1 wa timu ya Simba kama vile watu wanavyoeleza, yani Aishi Manula. Anasema kwamba wakiwa mazoezini yeye na Aishi Manula ni ndugu na jinsi wanavyoishi ni kama marafiki na ndugu. Lakini pia ameeleza kuwa zipo nyakati wa mechi ambazo Aishi Manula anamfuata na kumpa moyo, lakini pia utani unatawala maisha yao ya mechi zinapomalizika. Akatolea mfano kama vile mechi FA kati ya Simba na Ihefu ambapo Aishi Manula alifungwa goli la offside, kwa hiyo akawa anamtania. Anasema kwamba zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni kwamba Kakolanya na Aishi Manula wapatane, hizo taarifa si za kweli, lakini wao wanachofahamu kwamba wanaishi kama ndugu, ni marafiki na siku zote tabakia kuwa hivyo. Lakini pia Kakolanya aliongeza kwamba alisajiliwa Simba Sport Club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kumsaidia Aishi Manula, yani anaenda kuwa goalkeeper namba 2 na si vinginevyo. Kwa hiyo amekuwa haumii sana anapokuwa benchi, lakini anaamini kwamba nafasi yake anaitumia vizuri pale anapopewa muda wa kudaka. Kwa hiyo zile kumuona anakaa benchi usije ukazani kwamba Beno Kakolanya huwa anaumia, kwa sababu anafahamu kwamba alienda Simba kwa ajili ya kumsaidia Aishi Manula. Kwa hiyo ni golikipa wa akiba, golikipa namba 2. Kwa stori zaidi kuhusiana na habari zote za kimichezo usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time, bye bye.